Letu linaitwa mdhamini na misingi ya udhamini kiagano. Zaburi 119 mstari wa 122, Biblia inasema uwe mdhamini wa mtumishi wako apate mema, wenye kiburi wasinionee. Twende kitabu cha Waebrania sura ya 7 mstari wa 22. Basi kwa kadiri hii Yesu amekuwa mdhamini wa agano lililo bora zaidi. Twende Yeremia sura ya 17 ule mstari wa 7 na wa 8. Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hutaona hofu wakati wa hali ujapo, bali jani lake litakuwa bichi. Wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Inua mikono yako juu. Mfalme Mungu mwema, umesema amebarikiwa mtu yule ambaye anakutumainia wewe, ambaye amejiweka chini ya udhamini wako. Bwana, siku ya leo uachilie baraka. Tumekuja mbele zako siku ya leo, naomba baraka yako Mungu ikaonekane, uweza wako na nguvu zako zikawe dhahiri, ukamguse mtumishi wako ambaye amejiweka chini ya agano lako, mtendee mema na mema akayaone. Wote tuseme amen. Mpe Bwana makofi ya heshima. Mdhamini ni mtu anayesimama badala ya. Kwa Biblia hapa imesema Yesu Kristo amekuwa mdhamini. Maana yake anasimama badala yetu mbele za Mungu. Kwa sababu Yesu anasimama mbele za Mungu kwa ajili yetu, Biblia inasema Waebrania 7:22, yeye ni mdhamini wetu. Na kwa sababu Yesu ni mdhamini wetu, kuna misingi ya udhamini huo ambayo wewe na mimi inabidi tujifunze ili tuweze kuwa chini ya agano la udhamini. Msingi wa kwanza, ishindanie imani uliyopokea katika Kristo Yesu ili awe mdhamini wako katika mfumo wako wa maisha ya kiroho na kimwili. Kitabu cha waraka wa Yuda sura ya kwanza ni moja hiyo hiyo mstari wa 3. Anasema, wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuwaandikia habari za wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuandikia ili waonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri, wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao mtukana yeye aliye pekee Mola na Bwana wetu Yesu Kristo. Sema amen. Kuishindania imani ni nini? Andika. Kuishindania imani ni nini? Kuishindania imani maana yake ni tendo la kujitenga kwa makusudi dhidi ya maisha ya uovu. Unajitenga kwa makusudi. Biblia inasema wenye dhambi watakapokushawishi wewe usikubali. Kitabu cha Mithali sura ya kwanza ule mstari wa 10 anasema, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Wakisema haya, njoo pamoja nasi tumvizie ili tumwage damu, tumuotee asiye na hatia bila sababu, wewe usikubali. Kwa kuishindania imani, andika, maana yake ni kutokubaliana na maisha ya uovu. Mkristo uliyemfuata Kristo ni lazima uishi chini ya udhamini kiagano. Maana yake umfate uliyemfata. Ndani ya Yesu Kristo maandiko yanathibitisha kuna maisha. Andika Matendo ya Mitume 17. Ndani yake tunaishi, ndani yake tunakwenda. Kwa hiyo katika agano la udhamini ndani ya Yesu Kristo kuna aina ya maisha. Kitabu cha Matendo ya Mitume 17 mstari wa 24 mpaka ule mstari wa 26. Mungu aliyeufanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo, yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi, hakai katika hekalu zilizojengwa kwa mikono, wala atumikiwi kwa mikono ya wanadamu kana kwamba anahitaji kitu chochote. Kwa maana ndiye aliyewapa wote uzima na pumzi na vitu vyote. Naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja wakae juu ya uso wa nchi yote, akisha kuweka nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka na makazi. Mstari wa 27, ili wamtafute Mungu ingawa ni kwa kupapasa papasa wakamuone, ijapokuwa hawi mbali na kila mmoja wetu. 28, kwa maana ndani yake yeye tunaishi, ndani yake yeye tunakwenda, ndani yake yeye uhai wetu umefichwa ndani yake. Sema amen. Kwa ndani ya udhamini wa Yesu Kristo kuna aina ya maisha, andika namna hiyo. Ndani yake tunaishi ni aina ya maisha. Ndani yake tunakwenda ni aina ya maisha. Ndani yake kuna uhai wetu ni aina ya maisha. Kwa hiyo kwa sababu ndani ya Yesu kuna aina ya maisha, hayo maisha yanaitwaje? Maisha yaliyomo ndani ya Yesu yanaitwa utakatifu. Utakatifu ni aina ya maisha na uovu ni aina ya maisha. Kitabu cha Waebrania 12:14 anasema kuweni watakatifu kama mdhamini wenu Yesu Kristo alivyo mtakatifu. Hakuna atakayemuona Mungu asipokuwa na huo utakatifu. Fungua Waebrania 12:14. Anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Kwa baba, mama, utakatifu unatafutwa. We kijana, we binti ulioko hapa, utakatifu unatafutwa. Kuokoka ukakaa kanisani bila kutafuta utakatifu, huwezi kuwa mtakatifu. Utakatifu ni mfumo wa maisha ambao unatafutwa. Kwa ni lazima uweke juhudi. Ndio maana Biblia inasema tafuteni kuwa na amani, tafuteni kuwa watakatifu. Kwa hiyo watakatifu walioko duniani, Biblia inasema hao ndio walio bora. Kuna watu wengine wanaamini duniani hakuna mtakatifu. Biblia inasema watakatifu duniani wapo. Zaburi 16 mstari wa 3. Watakatifu waliopo duniani ndio walio bora, hao ndio naopendezwa nao. Kwa kama uliwahi kusikia watu wanakuambia hakuna mtakatifu duniani, ni stori za Abunuwasi. Kwa kila aliyezaliwa na Mungu, kila aliyekubali kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, lazima atafute kuishi maisha matakatifu. Dhambi zote unazoziona ziko duniani na unaweza kuzishinda kwa msaada wa mdhamini Yesu Kristo. Kwa utakatifu ni mfumo wa maisha wa kujitenga na dhambi Na kufata misingi ya mdhamini wetu Yesu Kristo. Kwa Biblia inasema Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 7, hatukuitwa kwa ajili ya maovu, tumeitwa kwa ajili ya utakatifu. Kwa kama maisha yako umeyatengeneza yamebeba maovu, sio wito ulioitiwa. Kuna kwenye uovu mdhamini wako ni shetani, kwenye haki mdhamini wako ni Mungu. Kwa hiyo uwe tayari kusimama katika imani, katika msingi huu wa utakatifu. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 19. Biblia inasema kila litajaye jina la Bwana aache uovu. Kwa wale ndugu zangu wakina Bwana asifiwe. Tunapenda sana, Bwana asifiwe sana. Tunapenda kutamka shalom shalom. Nataka nikwambie kila litajaye shalom, kila atajaye jina la Bwana, Biblia inasema aache uovu. Sema amina kwa lazima hapo. Lakini kama unasalimia Bwana asifiwe, dakika mbili mdomo wako huo huo unatukana, mbingu huwezi kuiona. Biblia inasema aliyekuambia usiibe ndiye aliyekuambia usizini, na aliyekuambia usizini ndiye aliyekuambia usiseme uongo, na aliyekuambia usiseme uongo ndiye aliyekuambia usigombane, na aliyekuambia usigombane ndiye aliyekuambia uwe mtakatifu. Kwa kanisa ni mfumo ambao Yesu Kristo ameufia msalabani. Hakufia majangili, amefia watu wabadilishwe, wawe transformed kutoka kwenye uovu kwenda kwenye utakatifu. Kwa ni lazima anayetaka Yesu awe mdhamini wake awe mtakatifu. Ezekieli 18 mstari wa 20. Roho itendayo dhambi ndiye itakayokufa. Baba hata uchukua uovu wa mwanae, wala mwana hata uchukua uovu wa baba yake. Haki ya mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake. Bwana anauliza, je, mimi nafurahia kufa kwake mtu muovu? Anasema rahasha, mtu muovu na gairi. Kwa jioni ya leo natoa wito, kama maisha yako ni kachumbari kachumbari, leo gairi, njoo msalabani, Yesu anaokoa. Pokea maisha ya utakatifu. Anayetaka utakatifu aseme amina kwa jina la Yesu. Hizi injili za kudanganyana, njoo pokee viatu, njoo pokee hela. Kanisani huwa hakuna hela wala hakuna viatu. Kanisani kuna utakatifu. Pokea utakatifu, Mungu akupe vyote ndani ya vyote. Kwa watu wengi wanakwenda kumtafuta Mungu kwa ajili alivyobeba Mungu, sio kwa ajili ya kubadilishwa. Ibada ya leo Mungu anataka ubadilike. Ibada ya leo Mungu anataka ubadilike. Kila litajaye jina la Yesu aache nini? Uovu. Kwa hiyo ni sharti la kwanza la udhamini. Kwa kama unasema Baba yetu uliye mbinguni, kawa baba yako lini? Yohana 1:12, Biblia inasema wote waliompokea wamefanyika kuwa wana, ndio wale waliaminio jina lake Yesu. Bwana asifiwe. Kwa kama umeamua kuamini, ishi maisha matakatifu. Ishi maisha matakatifu. Ishi maisha matakatifu. Fungua kitabu cha Zaburi ya 50 uone mstari ule wa 16 mpaka mstari wa 22. Bali mtu asiye haki Mungu amwambia, una nini wewe kuitangaza sheria yangu na kuliweka agano langu kinywani mwako? Maana wewe umechukia maonyo na kuyatupa maneno yangu nyuma yako. Ulipomuona mwizi ulikuwa radhi naye, ukashirikiana na wazinzi. Kwa hapa mstari wa 18, ulipomuona mwizi ulikuwa na radhi naye, ukashirikiana na wazinzi. Umekiacha kinywa chako kinene mabaya, na ulimi wako unatunga ila.
Umekaa na kumsengenya ndugu yako, mwana wa mama yako umemsingizia. Ndivyo ulivyofanya, nami nikanyamaza. Ukadhani kuwa mimi ni kama wewe, walakini nitakukemea. Nitayapanga hayo mbele ya macho yako. Fahamuni hayo nyinyi mnaomsahau Mungu, nisije nikawarueni asipatikane mwenye kuwaponya. Wangapi hapa wanashirikiana na wazinzi? Wengi tu. Kushirikiana na wazinzi ndiyo maisha watu wanayoishi ya uzinzi. Kushirikiana na wezi, wako radhi kukaa na wezi, ndiyo maisha watu wanayoishi hayo. Watu wengi ni wasengenyaji, wanasengenya, wanasema uongo. Watu wengi sio wa kweli kwenye kazi zao au kazi za walikoajiriwa huko. Lakini unataka Mungu akudhamini kazini, lakini ukifika kazini unategea. Unataka Mungu akudhamini kwenye maisha yako, lakini una mabibi watatu, una mabwana saba. Mwanamke mmoja alikwenda kwa Yesu ana wanaume watano. Yesu akagundua huyu mama ni chakaramu. Akaambia nenda kaite mmeo. Akaambia sina. Akaambia umejibu vizuri, hata huyo naye sio wa kwako. Mkristo, mimi ninachokitaka kwako na Mungu anachokitaka kwako. Anasema wewe unajisahau. Unafikiria Mungu ni kama wewe. Mungu sio kama wewe wala sio kama mimi. Kwa leo Bwana ameniambia msingi huu wa utakatifu umepuuzwa sana ndani ya kanisa. Watu wanapenda injili za pokea, pokea. Hapana. Leo ni siku ya toba kwako. Tengeneza na Mungu, Mungu arudi kwako. Ukimpiga perfume bata, habadiliki kuwa kuku, anaendelea kuwa bata tu. Lazima baada ya muda aende kwenye matope. Kwa ni kosa kubwa sana kujihesabia haki wakati una haki. Penda haki, chukia uovu. Nasema penda haki, chukia uovu. Penda haki, chukia uovu. Penda haki, chukia uovu. Waebrania 7:12-19, shika imani, dumu katika imani. Msingi wa pili. Andika msingi wa pili. Ili Bwana awe mdhamini wako kiagano, usiweke tena maisha yako kwenye udhamini wa miungu kama vile mizimu ama majini. Kitabu cha Waebrania sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 8. Anasema mstari wa kwanza, kwa sababu hiyo tukiacha kuyanena mafundisho ya kwanza ya Kristo, tukaze mwendo ili tuufikie utimilifu. Tusiweke msingi tena kwa kuzitubia kazi zisizo na uhai na kwa kuwa na imani kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kuwa chini ya udhamini wa Yesu Kristo, hatupaswi tena kujiungamanisha na kujishikamanisha na miungu. Wewe uliyeamini umeingia kwenye agano jipya, na mdhamini wa agano lako sio mzimu, sio jini, ni Yesu mwenyewe. Kwa ni marufuku kwa Mkristo kwenda kwa mizimu, kwenda kwa majini. Sisi hivyo sio vitu vyetu, tunayemdhamini ni Mungu aliye hai. Maandiko yanasema Walawi 17:7, wewe ambaye huko chini ya agano la udhamini usitoe tena sadaka zako kwa majini. Usitoe sadaka, manako usifanye ibada. Kwa majini kuna watu wanayapa sadaka, mizimu kuna watu wanaipa sadaka. Waache wao waipe, wewe mpelekee Mungu wako sadaka ambaye ndiye mdhamini wako. Kama unanielewa sema amina kwa jina la Yesu. Hiyo ni Walawi 17:7. Walawi 19 ule mstari wa 31. Biblia inasema msiwaendee waganga, msiwaendee wapiga ramli, msiwaendee wasoma nyota, msiwaendee wabashiri, msiwaendee washihiri, Msiwaendee wauza hirizi, msiwaendee wauza mitishamba kwenda kutabiriwa. Biblia inasema mwenye haki wa Mungu anaishi kwa imani, haishi kwa utabiri. Kuna watu wananipigia simu akishaniona kwenye TV, mchungaji, naomba nitabirie maisha yangu. Kaambia sina cha kutabiri. Ile ninachojua Yesu anaokoa. Pokee Yesu. Kwa sababu Yesu akiwa mdhamini wako, huhitaji kusomwa nyota na wasoma nyota. Andika hivyo. Yesu akiwa mdhamini wako, huhitaji kusoma nyota na wasoma nyota. Kwamba naomba uniangalizie kesho itakuwaje. Kesho yako iko mikononi mwa Mungu. Waache wao wanaotaka waelewe kesho yao ikoje, waache waende. Leo tumezalisha watumishi waongo waliozukazuka. Kumbukumbu la Torati 13 mstari wa kwanza hadi wa 11 anasema akizuka nabii au mwotaji wa ndoto akakutolea ishara na ishara ikatukia kama alivyosema, atakapokuambia njoo tumfuate Mungu mwingine usiyemjua, kataa. Kwa ukiniambia mimi nimevaa shati nyeusi ndani, inanisaidia nini? Au ukiniambia tarehe niliyozaliwa inanisaidia? Naijua, sihitaji utabiri. Wakristo wengi wanaondoka kwenye imani, sasa wapo kwenye utabiri. Bwana anasema msiwaendee. Kitabu cha Walawi sura 20, wewe andika, utaelewa baadaye kidogo. Mstari wa 6 hadi wa 8 anasema msiwaendee wenye pepo, wale waganga wanaopandisha mapepo, wale akina Kalimanzila, achana nao. Akina Mandondo, achana nao. Huu ni wakati wa kumwendea Mungu. Kama una jambo lako, lazima uende kwa Mungu. Hatuendi kuuliza kwa wafu, hatuendi kuuliza kwa mizimu, hatuendi kuuliza kwa majini, tunamuuliza Bwana. Kama unaelewa sema amina kwa jina la Yesu. Usiende. Biblia inasema msifungiwe nila na wasioamini. Wakorintho wa pili 6:14, 18. Kuna watu mmejifungamanisha na watu wasioamini. Biblia inasema usifungiwe nila na wasioamini. Hebu fungua Korinto tusome kidogo, wa pili sura ya 6 ule mstari wa 14. Biblia inasema msifungiwe nila pamoja nao wasioamini isivyo sawasawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana ushirika gani kati ya nuru na giza? Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari? Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na katikati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo tokeni kati yao, mkatengwe nao, asema Bwana. Msiguse kitu chochote kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana Mungu Mwenyezi. Kwa ukitaka Mungu akudhamini, awe mdhamini wako, sawa sawa na Zaburi 119 mstari wa 122. Bwana anasema lazima ujitenge kwa maksudi. Nila ni kifungo afungwacho mtu na yeye aliyemfunga. Kwa Yesu anasema mimi nila yangu ni laini. Maana yake Yesu Kristo ametufunga kifungo ndani ya agano lake la udhamini, tuishi na yeye. Akienda tunakwenda, akilala tunalala, akitembea tunatembea naye. Narudia tena, nila ni kifungo. Katika ulimwengu wa roho kuna aina mbili za nila. Kuna nila ya kimungu na kuna nila ya kishetani. Kama umefungwa nila ya kimungu, utafanya mapenzi ya Mungu, kwa sababu Mungu alipo ndipo na wewe utakuwepo. Ndio maana Biblia inasema walipoangalia kina Petro na Yohana, wakawapima kwenye elimu, wakaona hawana elimu, lakini wakatambua hawako peke yao, wako pamoja na Yesu. Hiyo ni Matendo ya Mitume sura ya 4.
Yesu alikuwa wapi? Kwa Yesu Kristo, yeye nira yake ni laini na mzigo wake ni mwepesi. Kwa hiyo hapa anaposema msifungiwe nira na wasioamini, isivyo sawa sawa. Maana yake kwenye mfumo wako wa maisha utakutana na watu wanaoabudu vitu vingine, wewe usiabudu. Utakutana na watu wanaovaa hirizi, wewe usivae. Ezekieli 13:20, Bwana anasema mimi Mungu niko kinyume na hirizi. Wangapi hapa wanavaa hirizi? Wengi tu. Utaenda kwenye biashara kuna watu wana hirizi. Utaenda shuleni unakutana na mtu anaoga na hirizi yake. Iangalie kwa mbali, wala usigombane naye. Kwa kila mtu ana mdhamini wake. Wewe mdhamini wako anakaa moyoni, yeye mdhamini wake anakaa kwenye kiuno, kwenye hirizi. Lakini Ezekieli 13:20, Bwana anasema mimi Mungu niko kinyume na hirizi zenu. Kwa yeyote anayevaa hirizi, Mungu wa mbingu na nchi yuko kinyume naye. Iwe ni ya simba, iwe ni ya chui, iwe ni ya paka, Mungu yuko kinyume na wewe. Vua hirizi leo, okoka. Matendo ya Mitume 19:19, wale waliovaa hirizi, waliotumia vitu vya uganga. Nimesema Matendo ya Mitume 19:19. Wale wavaa hirizi, wale waliotumia hirizi, wale waliovaa hirizi wakaleta hirizi zikachomwa moto. Kuna we baba, kama una hirizi yako ilete. We kijana una hirizi yako leta ichomwe moto. Lakini ukiendelea na mtindo, kanisani upo na kwa shetani upo, wafa. Mungu hazihakiwi. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kumbuka nafundisha ili uelewe. Kuna uwezo kadhaa mtoto akamwambia Bwana, tunaomba tumfunge mavi ya temba asije akashikwa na degedege. Kwetu hakuna degedege, kwetu kuna uzima uzima. Tunapozaa watoto tunawaleta mbele za Bwana na wapati degedege. Degedege ni pepo kama mapepo mengine. Tunalibandua kwa jina la Yesu na maisha yanaendelea. Lakini nenda kaangalie watoto mitaani wamefungwa shingo ilizi nzito nzito kuliko umri wao. Lakini nataka nikutie moyo Mkristo kwamba Yesu tuliyempata kama mdhamini, yeye ni mlinzi anayelinda. Usivae hirizi wala usifungwe kitu chochote cha kiulinzi. Ni kwa Kristo, kwa Makristo Kristo haya sasa hivi kumezuka, unakuta Mkristo amefungwa mkono, mkono umefungwa uzi mwekundu, utafikiri Rahabu kahaba. Kuna watu mnapewa bangili za kuvaa kanisani, mnapewa uzi. Yohana 17, Yesu anasema, Mungu, watu ulionipa sikuwafunga uzi, niliwalinda kwa jina lako. Kwa Mkristo unayefunga uzi kwenye mkono, nani kakuroga? Kweli umerogwa kiwango kikubwa namna hii mpaka umechizika. Twende Yohana 17. Tunavaa nini sisi? Angalia maombi ya Yesu anasemaje. Kuanzia ule mstari wa 6 mpaka wa 12. Anasema, jina lako nimewadhihirishia. Sema amina. Wale watu ulionipa katika ulimwengu walikuwa wako, ukanipa mimi, na neno lako wamelishika. Sema amina. Sasa wamejua ya kwamba yote ulionipa yatoka kwako, kwa kuwa maneno ulionipa nimewapa wao, na wao wakayapokea. Wakajua hakika ya kuwa nalitoka kwako, wakasadiki kwamba wewe ndiye uliyenituma. Mimi nawaombea, siombei ulimwengu, bali hao ulionipa, kwa kuwa hao ni wako, na wote walio wangu ni wako, na walio wako ni wangu, nami nimetukuzwa ndani yao. 11. Wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako Baba, kwa jina lako ulionipa, uwalinde hawa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Nilipokuwa pamoja nao, naliwalinda kwa jina lako ulionipa, nikawatunza. Kwa baba, mama, rafiki yangu, sisi hatulindwi na uzi.
Sisi hatulindwi na ilizi, sisi hatulindwi na majini, wala mzimu wa babu wala bibi. Tunalindwa na nguvu za Mungu zisizo za kawaida. Inua mikono yako juu, sema ee Yesu, leo nakataa kila ulinzi shirikishi wa mizimu na majini. We mzimu, we jini, kuanzia leo mahusiano na wewe basi, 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 kwa jina la Yesu najiweka chini ya agano la udhamini wa damu yake. Makofi ya shangwe. Kuna watu wamedanganywa, wengine ni katika imani zao wamedanganywa tu kwamba ukiwa na jini litakusaidia. Kuna jini la bahati, si jini la nini, na wengine mmeolewa mpaka na majini. Na leo lazima tuyapige majini yaliyooa wadada. Kama unalala unaona bwana jini, mtu anakujiajia usiku umelala na kupapasa papasa, leo tunampapasa mchana peupe. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Lakini lazima ukatae. Kuna wazazi walizaa watoto wakawaweka chini ya agano la udhamini wa mizimu. Ukiweka mikono tu, mzimu unasema mke wangu, dada hajaolewa. Kwa ibada hii inakufundisha namna ya kuweza kukataa. Kwa usifurahie kulala na majini, usifurahie kuzalilishwa katika ndoto. Kwa leo tunakwenda kumwambia Baba aingilie kati. Wakulao lazima waliwe. Ninaelewa ninachokisema, nafahamu ninachokijua. Subiri. Uwe umetolewa sadaka, umejitoa sadaka mwenyewe, leo ni leo. Tutawafurumusha hao majini yanayooa. Yanavaa miili ya binadamu, yanaoa. Kuna wengine mnaota umebeba mimba na umezaa na unanyonyesha na maziwa yanatoka, lakini hujaolewa. Kwa unaweza ukaona kama kawaida, sio kawaida, umeuzwa. Na leo tu yuko Mungu atakusaidia. Utakapokubali kujiweka chini ya mdhamini huyo, atakudhamini. Twende msingi wa tatu. Kabidhi kila ukifanyacho. Kabidhi kila ukifanyacho kiuchumi ama kihuduma chini ya agano la udhamini, ili mdhamini akudhamini. Kitabu cha Mithali 16 mstari wa 3. Biblia inasema mkabidhi Bwana kazi zako. Kumbe kuna kazi. Kazi gani? Twende Mithali 16 mstari wa 3. Mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Ukisha kuwa chini ya agano la udhamini, usifanye kazi ya huduma, usifanye kazi ya biashara, usifanye kazi yoyote bila kwanza kuikabidhi kwa mdhamini. Mchungaji, nakabidhije? Tunakabidhije tufanyacho? Kuna njia mbili za kukabidhi. Andika. Njia ya kwanza ni njia ya maombi. Kazi yako ni lazima iombewe, ikabidhishwe maombi ya kukabidhi kazi. Tunasema ni maombi ya kuweka wakfu. Hata kama unajua kulima, usianze kulima. Hata kama unajua kufuga, usianze kufuga. Hata kama unajua kufanya biashara, usianze kufanya biashara. Anza kudedicate, anza kukabidhi. Kosa kubwa ujuaji. Unapokabidhi kwa Mungu, maana yako unamwambia Mungu karibu. Ufunuo 3:20. Tazama nasimama mlangoni. Kwenye mlango wa nini? Wa biashara. Kwenye mlango wa nini? Wa huduma. Kwenye mlango wa nini? Wa kazi. Kwenye mlango wa nini? Kwenye mlango wa nini? Wa shamba. Ufunuo 3:20. Tazama nasimama mlangoni nabisha.
Yeye atakayenifungulia mlango nitaingia kwake, nitakula naye, nitakunywa naye. Kwa Yesu anasubiri wewe ukabidhi. Ni mfanya biashara, kabidhi kazi, kwamba kazi hii inaenda kuifanya sehemu fulani. Kwa unapokabidhi kazi, unakabidhi kazi unayokwenda kuifanya kabla ya kuifanya. Niliwaeleza, si kila anayefanya kazi, si kila anayefanya biashara anapata faida. Kuna waenda bure warudi bure. Kitabu cha Ufunuo 18:11 anasema nao wafanya biashara wanaomboleza. Wafanya biashara wanaomboleza, wanalia, hakuna mtu anayenunua bidhaa zao, hawana mdhamini. Kitabu cha Maombolezo 2:19 Bwana anasema inuka ulalamike mwanzo wa makesha. Unaamka mapema kama kabla kujacha, unaombea soko. Kwa nimeeleza, narudia tena, soko ni kitu cha kiroho kabla ya kuwa cha kimwili. Mfumo wa kununua na kuuza upo kabla ya bidhaa kwenda sokoni. Kwa ukitaka ufanikiwe, ukitaka Bwana awe mdhamini wako, ni lazima ukabidhi mfumo wako wa kazi. Kwa hiyo hapa tunakuja kupata shida. Mtu anakuja analalamika, mchungaji, mimi mambo yangu hayaendi, napata hasara kazini. Unamuuliza, ulikabidhi kazi? Kitendo cha kumpa Mungu nafasi ya kwanza kwenye maisha yako ya kazi, kwenye maisha yako ya biashara, kwenye maisha yako ya kiofisi, Mungu anaona umemheshimu naye atakuheshimu. Mithali 8:17, na wapenda wale wanipendao na waheshimu wanaoniheshimu, wanaonidharau nitawahesabu kuwa sio kitu. Kwa hiyo shida iliyopo, bahati mbaya ni kama vile uelewi. Unaweza ukafikiria Mungu kama anasema mimi ni baba, anataka kuona nini? Respect yako. Lakini watu wengi tunakwenda tukishapigwa shoti za umeme huko ndo tunarudi, tunaanza kumtafuta Mungu kwa machozi. Kwa njia ya kwanza ni kwa maombi. Ombea soko, ombea soko, ombea mfumo wa kuuza na kununua, ombea kazi yako unayokwenda kufanya, Mungu awe pamoja na wewe. Na njia ya pili ni njia ya sadaka. Itolee kazi yako sadaka ya udhamini kwenye lango la siku. Kuna andiko nimeliweka hapo, Zaburi ya 65 mstari wa 8 hadi wa 13. Anasema, kwa hiyo wakaa mbali kabisa uogopa ishara zako, milango ya asubuhi na jioni waifurahisha. Bwana asifiwe. Asubuhi ni mlango, andika, na jioni ni mlango, andika. Fungua mlango wa asubuhi, usiwe mjeuri. Amka kabla ya kujacha, fungua mlango. Haya mambo ya kulala unaamshwa na alamu ya simu ni hatari sana. Weka ratiba kwenye maisha yako ya kuamka asubuhi na mapema kabla kujapambazuka. Saa 8, saa 9 lazima upige maombi hapo. Kabla ya swara swara ulishaliamsha. Mapambazuko ni saa 6, saa 7, saa 8, saa 9, mwisho saa 10. Saa 6 sio saa ya kuchati, ni saa ya maombi. Lakini wengi saa 6 usiku mko online, unaangalia vyura, paka, nyau na kadhalika. Unachelewa kulala, unakuja kulala kanisani kwenye ibada, ushindwe kwa damu ya mwana-kondoo. Kaza roho, mganga ni Mungu. Saa 6 usiku saa ya maombi. Saa 7 saa ya maombi. Saa 8 saa ya maombi. Saa 9 saa ya maombi. Matendo ya Mitume 16 kuanzia mstari wa 16, Paulo na Sila usiku wa manane wakaamka kuomba, lango limefungwa, wakalifungua. Na wewe kama unataka kuifungua Tanzania, kuifungua Dar es Salaam, kufungua soko lako, lazima uamke usiku wa manane, uliamshe lililolala, mwambie Baba, naenda kufanya biashara, nenda pamoja na mimi. Lakini angalia, unaamka saa 12 unajipukutisha namna hii, Baba nafunga ajali na nini, kama mganga fulani hivi. Watu Tumeua kitu cha maombi. Bwana anasema milango ya asubuhi lazima ifunguliwe, milango ya jioni lazima ifunguliwe. Matendo ya Mitume sura ya 3, Petro na Yohana walikwenda kusali saa 9, saa ya kusali. Kwa asubuhi ni lango la muda, usiku wa manane ni lango la muda. Katika kila lango kuna fursa zako. Isaya 60:11 anasema na malango yako yawe wazi. Uenda kufungua malango ya nyumba. Bwana anasema malango yako yawe wazi. Maana yake anataja lango la usiku wa manane, anataja lango la asubuhi, anataja lango la jioni. Lakini wengine unaenda kuweka mkono kwenye mlango wa duka. Babu alisema malango yetu yawe wazi, nami nalifungua lango hili. Kumbe Mungu alikuwa anakuambia lango la asubuhi, lango la usiku wa manane na lango la jioni kiroho. Narudia kwa msisitizo, usiku wa manane ni lango. Andika Matendo ya Mitume 16 kuanzia mstari wa 16 kasome mpaka 28. Paulo na Sila walifungiwa, wakafungua mlango usiku wa manane. Asubuhi ni lango. Maombolezo 2:19, kabla ya kujacha, kabla kujafika saa 11 12, wameshaliamsha, ni lango. Jioni ni lango. Matendo ya Mitume sura ya 3, Yohana na Petro wanakwenda hekaluni saa 9, saa ya kusali. Kwa Wayahudi walikuwa na malango matatu. Kwa Yesu maisha yake alisali malango matatu. Kama Myahudi malango yao ni matatu. Lango la kwanza usiku wa manane, lango la pili la asubuhi na lango la tatu la jioni. Ndio maana ukisoma Danieli 6:10 alipiga magoti mara tatu kwa kutwa. Alikuwa anafungua malango matatu kwa siku. Kwa Mkristo lazima uwe na ibada. Usije ukaona watu wanasali swala tano ukafikiri kwamba wameamua, ni malango kwao. Wewe unataka Mungu akufanikishe, lango lako la asubuhi linasemaje? Lazima asubuhi yako iongee, usiku wa manane uongee, na jioni yako iongee. Ni sentensi za maana ziandikwe hizo, acha kutegea. Jioni iongee, asubuhi iongee, usiku wa manane uongee. Unasemaje wewe? Lakini kama jioni yake imefungwa, maana yake huna asubuhi. Kama asubuhi yake imefungwa, maana yake huna jioni. Na jioni yake ikifungwa, maana yake huna usiku wa manane. Bwana ameweka nyakati, na ndani ya hizi nyakati anawekeza vitu kwa faida yako. Injili ya Luka sura ya 6 mstari wa 12, Yesu anafungua lango usiku wa manane. Akakesha usiku kucha akimuomba Mungu. Anashuka kwenda kuchagua wale wanafunzi. Kama Yesu alikesha anaomba, wewe unakesha unafanya nini? Kwa njia ya pili ni kukabidhi namna hiyo. Unapokabidhi kazi yako kwa maombi na kwa sadaka, maana yake unaiweka chini ya agano la udhamini, na ikiwa chini ya agano la udhamini, Mungu anafanikisha agano lake, akufanikishi wewe. Kuna watu mnaomba Mungu awafanikishe. Mungu hajawahi kufanikisha mtu, Mungu anafanikisha agano lake. Kumbukumbu la Torati 8:17-18. Mungu analiangalia agano. Ukipoteza agano la udhamini, umepoteza kesho yako. Kwa sababu Mungu siku zote analiangalia agano, makubaliano. Kwa kama huna makubaliano na Mungu, wewe sio wa Mungu. Unaweza ukawa na makubaliano na kanisa, una makubaliano na mchungaji. Mimi naongelea makubaliano yako wewe na Mungu. Twende Kumbukumbu la Torati 8, tunakaribia mwisho. Kumbukumbu la Torati 8. Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndiyo ulionipa utajiri huo. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapia baba zako kama hivi leo. Bwana Yesu asifiwe. Agano la kutufanikisha, kutuondoa kwenye mahangaiko, kutuondoa kwenye shida na taabu, liko chini ya udhamini wa Yesu Kristo. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 13 na wa 14. Yesu anafanyika sadaka msalabani ili kutuingiza sisi kwenye agano Na ndani ya agano hili kuna kitu kinaitwa utajiri. Utajiri upo kiroho kabla ya kuwepo kimwili. Utajiri ni kitu cha kiroho. Kwa utajiri ni mfumo wa kiroho ambao nyuma yake kuna agano la udhamini. Mungu anakupa uwezo wa kuwa tajiri. Mungu hakupi utajiri. Kuna watu wanaomba wawe matajiri, huwezi kuwa tajiri kwa kuomba. Bwana anasema mimi nakupa nguvu. Kwa badala ya kuomba nguvu, wewe unaomba kuwa tajiri, unaomba hela usiku kucha. Waebrania 11:11. Hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba. Hakupokea mimba, alipokea uwezo wa kuwa na mimba. Ukitaka kuwa tajiri, kwanza omba uwezo wa kuwa tajiri. Nafundisha anayejielewa. Maana Wakristo hata ukimwambia nyanyua kikapu hapa ni kuombee hela, na nyanyua tu. Tuna imani iliyopitiliza pia. Niliwahi kwenda kanisa fulani nikashangaa, kaona mchungaji anagawa hela, sadaka ya mbegu, hela ya mbegu. Anawapa waumini 500 500 eti waende wakachanganye kwenye hela zao. Kisha ona hiyo kitu ya namna hiyo ni uchawi mamboleo. Mfumo ya Mungu vodo unafilisika. Kanisani huwezi ukapewa hela kwenda kuchanganya kwenye hela zako, hakuna kitu kama hicho. Huo ni wizard. Sasa bahati mbaya nyinyi kila msalaba mnaamini ni msalaba. Misalaba ni mitatu. Kuna msalaba wa Bwana Yesu, kuna msalaba wa mwizi na kuna msalaba wa mnyang'anyi. Yote inaitwa misalaba. Unapofuata msalaba wa mwizi utaibiwa. Unapofuata msalaba wa mnyang'anyi utanyang'anywa. Na ukiufuata msalaba wa Yesu kuna neema ya kuokoa. Sema amina kwa jina la Yesu. Kwa wewe ukienda kwenye ibada yoyote, iitwe si ibada nani, fire si moto, wewe achana nayo. Maadamu wanakugawia hela kanisani, uende ukachanganye na za kwako, wafa. Unapigwa password kwa sababu umekula vyao, unakuwa wao. Hesabu 25 mstari wa kwanza hadi wa 9, waliandaa chakula wakawapa chakula wakapoteza udhamini wao. Na Wakristo niwaambie mchana peupe, hizi nyama mnazogawiwa na wanaogawa nyama, we kula wafa. Wamemchinjia Mungu wao, zinakuhusu nini kama sio uroho? Lakini mnapanga foreni, wengine mpaka mnabadilisha na mavazi ili mpate nyama nyingi. Unapokula sadaka ya Mungu asiyekuhusu, maana yake umekubali kukaa chini ya agano la udhamini wa Mungu huyo. Watakupataje hujala nyama siku nyingi? Hesabu 25:1-9 kasome. Naongea na nyinyi mliorogwa rogwa. Wakwambia kwa upendo njoo ule nyama, kwa upendo njoo ule nyama. Za nini? Kitu chochote kinachoitwa sadaka kimetolewa kwa Mungu ambaye sio Mungu wako, never to eat. Usile hata kama unataka kufa. Nenda kale miogo karale. Sema Yesu, kila agano walioniingiza kupitia sadaka za vyakula na vinywaji wakaniondoa kwako Yesu, leo na vitapika na maagano yao leo nayatapika kwa damu ya Yesu. Amen. Narudia Kiswahili kizuri. Nenda uendako, iwe ni kijijini kwenu, umekuta wazee wamechinja mbuzi wao, wamekwenda kwenye shughuli zao za matambiko au ng'ombe, nyama iliyobaki ile wao kwanza mizimu inatakaga damu, haili nyama hiyo. Nyama usile, haikuhusu. Bahati mbaya wengi kwa sababu hatujara pilau siku nyingi, Ukifika hapo mwanangu, unasema nabatilisha kwa jina la Yesu. Kama kuna manuizo, si uliona wananuiza? Kama kuna manuizo, umeshaambiwa hii ni sadaka. Hiyo ni kugeuza jiwe kuwa nini? Mkate. Ni jiwe unaliona, unataka kujifanya kwamba yani wewe una maombi ya kugeuza cha shetani kiwe cha Mungu kweli? Kwamba baba anabatilisha, naua kila kitu, manuizo nini na nini. Wewe mpendwa. Injili ya Luka sura ya 4, angalia pale. Yesu akiwa na njaa, mjaribu akaleta chakula. Yesu alikula. Kweli njaa nayo kabisa ya siku 40. Anaambiwa mzee, si una njaa? Geuza hili jiwe liwe mkate. Akaambia tulia, mtu aishi kwa nini? Tusipoteze ujasiri wetu. Kwa habari ya imani hakuna urafiki. Kwa habari ya imani hakuna urafiki. Kwa habari ya imani nasema hakuna urafiki. Usile vitu ovyo ovyo. Wewe umeona wazee wametambika pale, unakula nyama yao, utaharibikiwa. Mama mmoja toka Singida alikuja hapa nimuombee. Alikula nyama hizi hizi. Wamemtafuta hawajampata, wakampata kwenye nyama. Hawakumroga, walimletea nyama. Na mama ajara nyama siku nyingi, akara nyama akawa nyama. Bwana Yesu asifiwe sana. Watakupataje? Zingatia kuweka wakfu kazi zako za mikono ili zipate ustawisho wa kiroho. Kumbukumbu la Torati 28:1-12, Mungu atabariki kazi zako za mikono. Twende ya mwisho, msingi wa 4. Ili Bwana Mungu haya mdhamini wako, lazima uwe mwaminifu kutoa zaka kwa mdhamini wako kiagano. Lazima uwe mwaminifu kutoa zaka kwa mdhamini wako kiagano. Msisitizo hapa ni uaminifu. Kitabu cha Mwanzo sura ya 14 mstari wa 17 hadi wa 20, tunamuona Ibrahim baba yetu wa imani anatoa zaka. Biblia inasema Ibrahim alipotoka kumpiga Kedorlaoma akatoa zaka sehemu ya 10 ya vitu vyote alivyovipata. Zaka ni nini? Andika. Zaka ni sehemu ya 10 ya mapato upatayo toka kwa Mungu. Hiyo sehemu ya 10 ni sehemu takatifu, ni ya Mungu. Mungu anapokupa chochote, ndani ya chochote alichokupa kuna kitu chake kinaitwa zaka. Sehemu ya 10 ya hicho kitu ni takatifu kwa Mungu. Mambo ya Walawi 27:30. Tena zaka yote ya nchi, kama ni zaka ya mbegu ya nchi au kama ni matunda ya nchi, ni ya Bwana, ni takatifu kwa Bwana. Kwa zaka ni kitu kitakatifu ambacho upaswi kukaa nacho kwenye mfuko wako. Kuna Wakristo anafikiri akitoa zaka ametoa sadaka. Sadaka ya zaka ni deni unadaiwa na Mungu. Sio mali yako, ni mali ya Mungu. Ni sehemu ya Mungu, sio yako. Wewe hujawahi kumpa Mungu hiyo. Ni deni unadaiwa. Ni sehemu ya Mungu. Kwa kuna Mkristo anafikiria kwamba anapoambiwa toa zaka anasema nimetoa. Kutoa zaka maana kwa lugha nyingine, toa cha Mungu kisikae kwako. Kwa kwenye ishu ya zaka hakuna majadiliano kwamba najadili hapa nitoe nisitoe. Hapana, ni deni ambalo Mungu mwenyewe aliyekupa anakudai. Kwa hiyo Kumbukumbu ya Torati 12:17, usile zaka. Zaka ipo kiagano. Kwa sharti mojawapo la agano la udhamini, lazima kitakatifu kiondoke kwako. Wasi umeng'ang'ania, unagombana na Mungu.